Ya usalama Daktari Raymond Omollo ameongoza kikosi cha maafisa wa utawala na usalama kukagua shughuli za kituo cha mpakani cha Suam katika kaunti ya Trans Nzoia. Kulingana na Omollo, kituo hicho kwenye mpaka wa Kenya na Uganda ni kitovu cha biashara na hivyo kinaweza kuwavutia wahalifu. Wasafiri wengi haswa wafanyabiashara hupitia kituo hicho kuingia na kutoka Uganda, na hivyo kinahitaji ushirikiano wa kaunti ili kudumisha usalama. Kamishna wa wilaya ya Bulwoi nchini Uganda, BC Anjilong, aliwakilisha serikali ya taifa hilo jirani.
As it is today, the road construction that began in Kitale to this particular point, Suam border point, is at 97% complete. The infrastructure at the 1 point border post is at 84% complete. And we are looking at completion of the two projects within the next 1 to 2 months maximum, so that then we can have effective utilization of this facility.
I would like to urge transporters to start using this. It's even shorter and faster to the other country, to our neighboring country. Indeed, this post is going to open up the economy, and economic activities are encouraged between the two countries. It's going to open up all the way to Congo. So we expect this to spur the economy of Trans Nzoia.